Mwezi wa 4 2022 tulitangaza kuwepo wa tukio la tuzo za umahiri wa uandishi wa habari jijini Mbeya, na hii ilikuwa ni kwamba anayetakiwa kushiriki ni mwanahabari yeyote, lakini sharti habari anayoileta kwenye kushindana iwe inahusu Mbeya. Na kwa kusema hayo, tulipita kwenye michakato tofauti kuhakikisha kwamba jambo letu tunalifanya kwa uzuri, na tulianza kwa kutoa fomu za ushiriki, na baada ya hapo wanahabari tulichukua hizo fomu na kuweza kuzijaza na kuzirejesha kama vile utaratibu ulivyokuwa ukieleza. Na jambo la pili ilikuwa ni kuzichambua zile kazi, kuziweka kwenye makundi makundi yake kulingana na kipengele ambacho huyo mwanahabari anashindania. Na baada ya hapo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kuzikabidhi hizo kazi kwa majaji wetu, na kusema kwamba tarehe 7 mwezi huu wa kwanza 2023, ukumbi wa Zebra Tugimbe ndipo ambapo zoezi litafanyika la utolewaji wa tuzo hizo. Na rasmi wa tuzo hizi atakuwa ni Waziri wa Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Jumla ya kategori ambazo zilikuwepo na zilikuwa zikishindaniwa kwenye tuzo hizi, tulikuwa na jumla ya kategori 15, na jumla ya kazi zote ambazo tumezipokea kwenye kategori zote inafika kazi 120.
Ujumla tumezipokea vizuri sana hizi tuzo za wanahabari bora kutoka kwenye taasisi ya Tulia Trust. Kwanza hizi tuzo zitaleta chachu kwa wanahabari wengine hasa kwa mkoa wa Mbeya, kwa sababu wengi wataibuka sasa kwenda kutafuta habari mbalimbali hasa za uchunguzi, za utalii, michezo, watazifanya kwa umahiri ili baadaye nao waje wapate hizo tuzo.
Pia tuzo hizi ambazo zinatolewa na taasisi ya Tulia Trust kwanza zinaleta kichocheo kwa waandishi wa habari kuweza kufanya kazi kwa uweledi, lakini pia zaidi zitaleta hamasa zaidi kufanya kazi kwa uzuri zaidi tofauti na ilivyozoeleka. Na tumezoea taasisi nyingi zimekuwa zikitoa tuzo, lakini kwa mara ya kwanza zinafanyika kupitia taasisi ya Tulia Trust kwa waandishi wa habari mkoa wa Mbeya. Itakuwa fursa nzuri ya wao kuweza kujitathmini katika ubora wa kazi zao ambazo watakuwa wameziwasilisha kupitia hilo, na hata ambao watakuwa wamekosa hizi, nafikiri majaji wetu ambao watakuwa wanatoa tathmini ya kila kazi au ubora kazi itakayo ifanyikeje, itasaidia zaidi wao kujirekebisha. Hata zitakapotokea tuzo nyingine miaka ijayo, basi watafanya kwa ufanisi zaidi zaidi. Lakini kipekee nimshukuru pia Dr. Tulia kwa kuweza kuamua kushindanisha waandishi wa habari. Hii italeta hamasa zaidi kwa waandishi wa habari, naye pia tumpongeze kwa sababu amefanya jambo jema kwa waandishi wa habari, na hii italeta hamasa hasa kwa waandishi wa habari mkoani Mbeya.
Kuelekea katika siku ya tuzo ambazo zimeandaliwa na Tulia Trust ambazo zitafanyika tarehe 7 mwezi huu wa kwanza. Kwanza tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya kwa kuona hiki na kutambua umuhimu wetu sisi kama waandishi wa habari, kwa sababu naamini tuzo hizi zitatupa sisi chachu, lakini pia zitatupa hamasa kuendelea kufanya kazi ambazo ni nzuri na zitakuwa na mvuto. Yaani hii itatusaidia sisi kuibua matukio ambayo yataleta ushindani kwenye kazi. Itakuwa ni kuripoti tu kama kuripoti, bali mtu atatamani ufanye kazi ambayo itakuwa nzuri na italeta impact ama italeta matokeo mazuri kwa wananchi hapo baadaye. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, lakini pia sisi kwetu waandishi wa habari, kwa sababu hii ni awamu ya kwanza, inawezekana mwaka huu mtu hajajitokeza, lakini kwa miaka ijayo naamini kutakuwa na ushindani mkubwa zaidi na tutajitokeza waandishi wengi sana kwa ajili ya kushiriki tuzo hizi ambazo zinaandaliwa na Tulia Trust.